Kawaida ilivyo kila ada, kila mwaka anataka vyakula kwa ajili ya iftari, kwa ajili ya waliofunga ndani ya gereza la Karanga. Kwa hiyo ameshanipa mzigo tayari nilete hapa kwa ajili ya kuwasaidia waliofunga ndani ya gereza la Karanga. Na ni kawaida yake kila mwaka analeta kwa ajili ya kuwasaidia wafungwa, kwa maana yeye mwenyewe anaamini kwamba hata yeye anaweza kuwa mfungwa. Kila mmoja anaweza kuwa mfungwa kwa wakati wote. Kwa hiyo ndio maana kila wakati analeta kwa ajili ya kuwasaidia wafungwa ndani yake. Leo tumeleta mafuta, tumekabidhi mafuta kwa ajili ya kupikia, tumekabidhi mchele, sukari na makaroni. Kama shilingi milioni 4 kasoro. Kwa jamii ya watu wa manispaa ya Moshi kwamba waweze kuiga mfano Mheshimiwa mbunge mstaafu, kwa sababu kuwasaidia hao ndugu zetu walioko ndani ya gereza ni mojawapo ya ibada kwa ajili ya kuwasaidia mahitaji mbalimbali. Na sio lazima vyakula tu, wanaweza wakaleta nguo, wakaleta vitu mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia, hata sabuni, dawa za meno, miswaki, viatu, kila aina ya kila kitu cha jamii kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu walioko gerezani hapa. Kwa hiyo nawashauri watu wa Moshi ambao wana uwezo, na hata kama wana uwezo mkubwa, anaweza akaleta na akapokelewa kama zinapokelewa kila mwaka kwa heshima, ili waweze kuwasaidia wafungwa walioko ndani ya gereza la Karanga.
Mheshimiwa mbunge mstaafu kwa msaada wale tuletea. Kwa kweli ni shukrani kubwa, maana wahitaji ni wengi, ukizingatia huku ni tuna wahitaji wengi sana, ukizingatia huku ndani kuna wengine wa Ethiopia, wengine wa nchi za nje huko hawana hata ndugu. Kwa ujumla kwa kweli tunashukuru sana kwa msaada aliotupa. Hilo siwezi kulisemea, maana Bwalia ndo anajua mahitaji ya chakula cha wafungwa. Maana wafungwa na lesheni yao kwa kufuatana na idadi ya mafungulio. Mchango mkubwa sana, maana ni msaada mkubwa sana kwa waliofunga. Kwa kweli natuondolea kwa kweli sisi wenyewe unafuu mkubwa sana. Hii ni sehemu kubwa sana na sisi ya urekebishaji. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge mstaafu.